Swala la usalama imeangaziwa sana, nimeangaza sana masala ya usalama kwa kuwa natumaini na najua kwamba nina suluhisho kwa mambo ya utovu wa usalama. Kwa hivi sasa utovu wa usalama Likoni inasababishwa na uzembe wa viongozi waliomo ambao kwamba hawahakikishi kwamba haki za watoto kuwaelimisha zimewafikia, kwa kuwa watoto sasa watabakia bila pa kuenda ila kushiriki kwa mambo ya utovu wa usalama.
Upande wa security ndio hali kama vile mtu amezungumzia. Sasa wakazi wa Likoni, yani alabikuli hali utakuta nyumba ni rahisi, lakini hatuna usalama. Hakuna usalama kiasi cha kuwa wale ambao waliochaguliwa kutuongoza watupe hizi elimu na usalama na afya, wao ndio wamekuwa mstari wa mbele, hawashughuliki hata mpaka ambulance zile zimechukuliwa zikaenda kubadilisha zikawa magari ya shule. Sasa ikiwa hatutoweza kumbadilisha mwanafunzi shule, huyu mtoto ni lazima atatoka atakwenda kutafuta kuwa jangili. Ikiwa tutoboresha mambo ya shule, tukajua hii ni shule, watoto hawa hawa watakuwa kesho na kesho kutwa watakwenda watakuwa wa mambo makubwa makubwa, wa mabastola.
Likoni umesikia lini mifugo wameibiwa? Likoni umesikia lini wizi wa ngawira? Likoni tangu lini umesikia bastola, wezi wa bastola? Kwa hivyo ukosefu wa usalama Likoni ni hiyo moja tu ya kutelekeza elimu, ukawacha watoto wakawa walevi kisha wahaini basi.